Ngoma fulani hivi inaitwa Beautiful. Yaani hiyo ngoma bana aliitambulisha akasema itakuwepo moja, ni ngoma moja ambayo itakuwepo kwenye albamu yake ya 31 ambayo itatoka Novemba, itatoka Septemba 4.
Yeah.
Sasa siku ya jana bana kuna mshikaji anaitwa White Key ameishusha pale mjini YouTube.
Yes, sir. Mchongo wa mzima wa Beautiful.
Yeah, Beautiful.
Urembo.
Si ndio?
Beautiful.
Nyimbo fulani hivi inamsifia mwanamke sana.
Imekuwa chini.
Sasa siku ya jana White Key ameamua kuishusha bana kwamba ameiga.
Sababu ni kuiga.
Ya, kwamba copyright na kitu chake. Sasa mpaka sasa hivi haijawa wazi kwamba shida ni nini, yani ni kitu gani ambacho mnyama tembo ameweza kukiiga. Kwa hiyo ngoma imeshushwa pale mjini YouTube, mpaka inaposhushwa ilikuwa na takribani viewers like 7.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba mchongo umeshushwa.
Of course kwamba time hapa mpaka mshikaji ambaye atakayesogea katika kurasa za digital platform za mshikaji wetu pale engo ya YouTube na akasearch Beautiful inakuwa ni noma katika page Harmonize haipo tena.
Yeah, man.
Sababu mwana anasema kwamba ndo engo ya kufanya hizi issue za copyright.
Yeah, kwamba
Though ina maana kwamba mpaka time hapa hatujajua kama copyright ni upande upi, kama ni verse, kama ni chorus, kama ni nini, kama ni mabeats nini, haijafahamika, si ndio?
Si ndio?
Sasa mshikaji inakuwaje? Unaona guess kweli mshikaji atakuwa ame copy kweli ile dude kweli au itakuwa ni aje?
Sidhani. Unajua sasa hivi utandawazi ni mkubwa eh. Mimi naweza mchizi nikaja na idea yangu, kumbe kuna mtu ashaifanya au anayo kichwani, kwa sababu mbanga ni nyingi kwamba stories zinakuwaga nyingi kwamba wasanii wanaiba nani idea za watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuniambia Mzee Konde amekaa chini tu hivi akaiga idea ya mtu, inakuwa ni kitu cha uongo. Alafu pia ukiangalia ni ngoma ambayo anaitegemea itoe, ilikuwa ni kitambulisho cha albamu yake. Kwa hiyo huwezi kusema toka mwaka jana mpaka leo mwana amekaa chini akaandika mistari kwamba eti kaiga kwa mshikaji.
Ndio kitu ambacho hata mimi na guess hapa time hapa mzee wangu, yani kwamba nikitazama alafu kwamba nikiviona na kwamba mbona kama sio mchongo, yani kwa level ya Harmonize tena useme tena kwamba amekopi ngoma au kuna kitu ambacho amekiiga, inakuwa sio mchongo. Huenda pia mambo pia yapo kimaslahi haya, unajua bana, yani kwamba ili mradi tu mimi ni mshusho mshikaji ni mdown nini vitu kama hivyo hapo, ila pia huenda pia ili swali kali kwa kweli serious, ila pia ukitazama kwa ukubwa wa Harmonize bana, mimi I'm not sure kama mshikaji atakuwa iko kitu kipo, ila pia ukizungumzia katika upande mwingine unaweza ukasema kwamba hivi sasa kuna mambo ya kucopy kweli au kuna mambo ya modification.
Mimi nahisi kitu ambacho YouTube inabidi wakifanyie maelekezo ni kwamba ngoma ikiendana tu kidogo na ngoma yako, ninahisi kama kuna kitu umeichukua.
Yeah. Unajua kuna kipindi mimi nilisikia huwa wanaanza kublame kuhusu ile jukwaa la YouTube kwamba bana sio kila ngoma zote ambazo zinakuwa zinashushwa basi zinakuwa na mantiki ya kushushwa. Umeona bana? Wanasema kwamba kuna time ambayo pia kuna vitu ambavyo kama unavyosema vinabidi viboreshwe. Unakuta mtu kuna kama hiyo engo ambayo unaizungumzia, pia kuna mwana mwingine ambaye akaizungumzia katika ukubwa wake, anasema kwamba unakuta sometime mtu anashusha alafu kwamba ukiangalia sababu za msingi hazipo hizo sababu za msingi.
Yeah, hamna sababu ya msingi, inakuwa ni kuharibiana tu career.
Ndio hiyo, mambo kama hayo hapo. Ila sio mchongo, unajua kama ni situation ambayo ni kweli ni serious, unajua kumshushia mtu ngoma, yani ni kama mtu umemwambia bwana funga duka lako, maana ile ni project ambayo ameisogeza sokoni. Sasa wewe mtu amekusogezea project sokoni alafu mwana akurudishie tena vile vile, inakuwa sio mchongo. Kwa pia time nyingine bwana tuangalie kama ni vitu ambavyo vinazungumzika, basi mnakaa basi na msanii, mnakaa mnabonga nini, mna make kitu, muone kama bwana hili swala kweli ni proper au hili swala kweli aje. Ila kwa upande wa Harmonize kama ni swala ambalo kweli ni situation ambayo tunasema kwa upande wake kweli kitu kimetokea bana, ni kitu ambacho pia kinapunguza.